Continue with the rest of the bulletin. President William Ruto has today addressed residents in Busia County, escalating his criticism of opposition leaders, including Rigathi Gachagua, amidst rising political tensions as the country edges closer to the 2027 general elections. Rivalry continues to shape national discourse.
Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana.
Just a day after the sharp exchange of words between President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua, the head of state has taken his criticism of the opposition to Busia County, accusing rival leaders of engaging in divisive politics and empty rhetoric.
Ati kazi yao wanaongea ati, "Oh, unaona William Ruto amekonda."
Speaking during a public rally, Ruto defended his administration's development agenda, insisting that his government remains focused on delivering key projects despite mounting political pressure, as he dismissed his critics, saying they lack a clear plan for the country and are instead preoccupied with personal attacks and political theatrics.
Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda? Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mutafute gym mwende mufanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda? Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert, ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2?
Ruto called for unity as he condemned tribal politics that undermines public peace, as these remarks come amid an intensifying political standoff, with Gachagua maintaining a combative stance.
Wale majamaa wengine hawana mpango. Si mnawajua wale jamaa? Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana chochote. Ati wamesema ati hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, ati sera yao na mpango yao ni William Ruto.
The ongoing exchanges signal a deepening rift, raising concerns over heightened political temperatures ahead of the 2027 polls. Atenka Negunda, KUTV.